Tatizo hili la maambukizi ambalo sasa linaingia Tanzania kupitia wageni wanaokuja tu lisihamie kwa Watanzania tukawa tunaambukizana Watanzania huku ndani. Hayo ndio malengo, na kwa kweli hali ambayo tumeanza kuisimamia tunaanza kuona mafanikio, kwa sababu taarifa zetu za maambukizi zinaonekana wale waliokutwa na tatizo hili wote ni wageni, hata wale wa Tanzania ni wale waliokuwa wameenda nje kuingia nchini. Kwa tuendelee kusimamia, nasi tuna dhamana kwenye wizara zetu, kila mwenye nafasi inayogusa maagizo haya akasimamie kikamilifu, na hatimaye tutapata mwelekeo mzuri zaidi. Kwenye upimaji tulikuwa zaidi katika kutambua tatizo hili hasa kwa kuangalia joto, lakini tunafurahi pia tumeanza kupata vifaa vinaitwa rapid test. Hivyo ndio vitakuwa vinapima hasa ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo sasa tukatutumia sasa upimaji wa ugonjwa huo ili tuweze kuwabaini hata wale ambao wanakuja wana joto lililo chini lakini bado wanaambukizi. Kutumia hizi rapid test tutakuwa tumewatambua moja kwa moja. Kwa sasa tukiendelea kudhibiti kwa hali hii kwenye mipaka yetu yote, Tanzania itabaki salama, na inawezekana Tanzania kuwa salama tukiendelea kujiimarisha kwenye maeneo haya. Kwa hiyo umuhimu ni ule ambao tumeagizana, wizara za afya zihakikishe zinapeleka wataalamu kwenye pointi zote za kuingia nchini, bara na visiwani, na kama ambavyo tumeainisha viwanja vya ndege, maeneo ya bandari ambayo yanaingiza boti kutoka nchi jirani, lakini meli kutoka mataifa mengine makubwa, maeneo ambayo mabasi yanaingia, yote tuhakikishe tunapeleka vifaa vyetu na wataalamu wetu wa afya pamoja na madaktari waliobobea kwenye sekta hizo. Na kama ambavyo tumeagiza kwenye ngazi za mamlaka serikali za mitaa, kwenye wilaya, mikoa, na sisi kama tulivyofanya kwenye maeneo ya viwanja vya ndege kutenga nyumba kwa ajili ya wale wote, tuendelee na zoezi hilo. Na wale wote waliopata dhamana kusimamia kuwapokea wageni na kuratibu safari zao za kwenda kwenye hoteli, wahakikishe kila anayefika, anayeamriwa kwenda hotelini aende hotelini, na hoteli zote tunazozichagua kwenye maeneo hayo ziwe za gharama tofauti, zimwezeshe yeye kwa uwezo wake wa kifedha kuchagua hoteli anayotaka kwa fedha au kwa uwezo alionao.